Katika kipindi cha maswali na majibu leo bungeni, mbunge wa Arumeru Mashariki John Pallangyo aliuliza swali la msingi ambalo lilijibiwa na naibu waziri wa TAMISEMI ndugu David Silinde, na mbunge huyo hakuridhishwa na majibu hayo ya msingi kutoka kwa naibu waziri Silinde, na ndipo kukaibuka mabishano kati yake na naibu spika wa bunge kuhusu majibu na swali alilouliza mbunge huyo wa Arumeru Mashariki. Hebu sikiliza.
Mheshimiwa Dr. John Danielson Pallangyo, mbunge wa Arumeru Mashariki, sasa ulize swali lake.
Swali linauliza, je, ni lini serikali itajenga kwa kiwango cha lami barabara zinazopanda milimani ya Arumeru Mashariki ili kuwafikishia wananchi huduma pamoja na kupunguza gharama za matengenezo ya mara kwa mara kwa barabara hizo? Swali hilo linajibiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. John Danielson Pallangyo, mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imeidhinisha jumla ya shilingi bilioni 1.93 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara za milimani zenye jumla ya urefu wa kilomita 82.1 pamoja na barabara za ukanda wa chini zenye jumla ya urefu wa kilomita 22.3 kwa kiwango cha changarawe, kujenga daraja moja, makaravati 63 pamoja na kuchimba mifereji ya kuondoa maji barabarani yenye urefu wa kilomita 8. Aidha, barabara zenye urefu wa kilomita 6 za ukanda wa milimani zitafanyiwa usanifu kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami. Barabara hizo ni za Leganga Mulala kilomita 2, Polisi Magarisho kilomita 2, Sangisi Ndombo kilomita 2 kwa gharama ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya usanifu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali ilifanya matengenezo ya barabara za Maji ya Chai Sakila kilomita 3, Polisi Ngurudoto kilomita 3.5, Mji Mwema Dispensary kilomita 0.5, Leganga Ngarasero kilomita 0.8, Kisimiri Sekondari kilomita 4, Ngarenanyuki Ngabobo kilomita 2.5, Ubungo Irikolanumbe kilomita 2.6, Sangisi Ndobo kilomita 5, Tengeru na Mbala kilomita 2, Poli Sehela kilomita 2 pamoja na ujenzi wa barabara ya Sangisi na Mbala kilomita 1.9 kwa kiwango cha lami kwa jumla ya gharama ya shilingi bilioni 1.38. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kwa barabara zinazopanda milima ya Arumeru Mashariki kwa kadri fedha zitakavyopatikana.
Mheshimiwa Dr. Pallangyo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali lakini ambayo sijaridhika nayo, naomba kwanza kibali chako nitoe shukrani zangu na pongezi kwa serikali ya awamu ya sita ambayo inafanya kazi vizuri sana hususan kwenye barabara. Tunashuhudia barabara za lami zinajengwa kila mahali, lakini hiyo neema ya barabara za lami bado haijafika Arumeru Mashariki. Na hata jibu la serikali halijasema bayana kwamba tutapata lini hizo barabara za lami. Badala yake Mheshimiwa Waziri ametoa statistics za ukarabati na ujenzi wa barabara za kule jimboni kwa kiwango cha udongo na changarawe. Swali, narudia tena. Je, ni lini serikali itakuja kujenga barabara za lami zinazokwenda mlimani ili kuweza kupambana na hali ngumu ya terrain ambayo sio rafiki, kwa maana ya kwamba kila msimu wa mvua zile barabara zinachimbika zinakuwa mito?
Mheshimiwa Pallangyo, hilo si ndio lilikuwa swali lako la msingi?
Hakunijibu Mheshimiwa Naibu Spika.
Sasa kama halijajibiwa, kanuni zetu zina utaratibu wake. Wewe eleza kwamba swali halijajibiwa, lakini usirejee tena swali lako la msingi kwa sababu majibu ameshayatoa. Kwa hiyo maana yake ukimuuliza atajibu hivyo hivyo ambavyo ameshajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu hajajibu.
Sawa, kama swali lako halijajibiwa basi weka ufuate utaratibu wa kikanuni ili swali lako lipate kujibiwa. Mheshimiwa Daniel Baran Sillo.
Ya habari tuliyokuletea ndio hiyo, na naomba kama huja subscribe na habari zetu zinakufurahisha, naomba uhit button nyekundu hapo iliyoandika subscribe ili kila tunapoweka habari zetu unazipata kwa wakati, ili usipitwe na kinachoendelea Tanzania. Asante.